The name of the Lord is strong tower, is the base. Anasema wenye haki wakakimbilia hiyo ngome, alafu anasema wakakaa salama. We are safe in the name of the Lord. Maana yake nini? Mungu anatupa assurance, anatupa uhakika wa watu walio na jina la Mungu wana uwezo wa kuwa salama kwenye situation ya aina yoyote. This name can keep them safe at any time. The question is, do we believe this name? That's why Abraham anakuja tuambie hivi, vyote vya Torati ambavyo watu kwa sababu wamequalify, because Torati ni qualification, law is qualification. Kwamba you win by law, you get places by law, you get things by law. If you want to win life because of the law, utachelewa sana, kwa sababu wewe una vigezo vingi. Mungu hataki kutimiza vigezo. He wants us to depend on his name. Daudi anazungumza anasema, Bwana, mimi mama yangu alichukuliwa mimba hatiani, mwana wa hatia mimi. Kitorati, he is not qualified to inherit anything. But look at him.
Yes.
Kwenye nyumba ya baba yake hawakumpa chochote, lakini kwenye nchi nzima Mungu alimpa kila kitu. He was the king of the whole country.
Yes.
Kwenye nyumba ya baba yake alikuwa anahesabiwa ni sawa na mtumwa, in the house of your own father, because anayekuwa anachunga kondoo ni watumwa. But because the boy had the name, he had the name of the Lord. Ndio huyu huyu kwa mwanaye Solomoni anatuandikia jina la Bwana ni ngome imara. Kumbe jina la Bwana sio silabi. Kumbe jina la Bwana it can be called a strong tower. Hey, wakati wao wana Lugalo base. The name of the Lord is my base.
Yes.
Kutokea hapa naweza kurusha makombora ya aina yoyote.
Yes.
Kutokea kwenye jina la Bwana naweza kupiga mji wowote.
Amen.
Naweza nikasema Dodoma na kuattack kwa jina la Bwana. Naweza nikasema Dar es Salaam na kuattack kwa jina la Bwana. I can attack any city in the name of the Lord. Hatujaokolewa ili tu hang.
Yes.
Tumeokolewa for a mission. Tumeokoka for a mission. Tumemwamini Yesu for a mission. Tumemfuata Yesu for a mission. Jina la Yesu limetutenga, limeweka demarcation clear kati ya watoto wa mama yangu, watoto wa baba yangu na mimi. Jina la Yesu nilipolipokea likakata mrija wa baba, likakata mrija wa mama, likakata damu yao.
Amen.
Sauti zinazokaaga kwenye damu ikakata. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili.
Yes.
Sauti za damu ya wazee wetu ikisema wanatakiwa uende upande huu, damu ya Yesu inaniambia kitu kingine kabisa. Anasema by that blood we were bought. Tukatolewa kutoka kwenye makabila, vifungo vya kikabila, mawazo ya kikabila, demarcation and limitations za kikabila, mkwamo wa makabila, mkwamo wa jamii. I love it anaposema hivi, mkatoka kwenye kila taifa, mkwamo wa kitaifa. Kuna namna Watanzania vijana wanawaza. Sisi we are beyond that. Sisi ni watu, ni wanadamu wenye utu, tuna mambo yetu ya kibinadamu. Katikati ya wanadamu wetu, Biblia inasema Mungu akamtuma mwanaye. Kwa kuwa alitupenda, akamtuma mwanawe Yesu Kristo aje katikati yetu wanadamu. Alafu anasema hivi, ili kila amwaminie asipotee katikati ya wanadamu wake. Wanadamu huwa wana mahali wanaishia na kupotea. But those who believe in Jesus, anasema isiwe hasara kwao, wasipotee, isiwe bure kabisa. Yaani wewe hautakuja kuitwa bure kabisa. Two things will happen when you know God and Jesus. Number one, grace will increase. Number two, peace will increase. Jesus is there, God is there. Lakini kuwajua zaidi kutakuongezea neema. Now, what is grace? When things are done off your expenses. You don't pay for it. You don't suffer to get it. But the grace. Unasikia mtu anasema hivi, neema tu ya Mungu imenisaidia. You find yourself arriving in the place where you're not expected to arrive. Kuna kitu Mungu anataka kuwapa watu, lakini zamani alikuwa anataka waliotimiza vigezo fulani tu ndo atapata hivyo vitu.
Yes.
Lakini this time Mungu ameintroduce another thing kinaitwa imani.
Amen.
Anasema ilitoka kwa njia ya imani ili iwe kwa njia ya neema, ili kwamba watakaoipokea ahadi ya Mungu isiyo wa torati tu, bali wa uzao wote wa imani, imani ile ya Ibrahim.
Yes.
Kwa hiyo aliye na torati na aliye na imani, they are all included, they are all included. Anapozungumzia torati, hazungumzii tu torati ya Musa, anazungumzia hata torati za ukoo wako, kwamba ili watu wafanikiwe wanatakiwa na miaka 30. Mungu anasema hivi, imani ikiwepo wanafanikiwa hata na miaka 12. So faith is involved ili isionekane kuwa kuna watu hawakustahili. Mungu ametupa wote benchmark moja, akasema hivi, wote mtapata kwa imani. Maana yake hata asiyestahili ana fursa sasa ya kustahilishwa kupokea kutoka kwa Mungu. Hata aliye muovu, hata aliye mdhambi, Biblia inasema sasa na yeye ana fursa ya kupokea kutoka kwa Mungu kwa njia ya imani, ili neema Ilete maana. Ndio hiyo sasa anasema hivi, kuna watu nyinyi mtawaona wanafanikiwa kwenye maisha, wanaendelea kwenye maisha, mtakasirika, mtasema hivi, mbona huyu njia zake haziko sawa? Yes, Mungu anakuambia njia zake haziko sawa, lakini nimeiona imani. Na imani imemfanya nini? Kuachilia neema, kudraw neema. Kwa sababu hiyo amestahili yeye asiyestahili, kwa sababu amepata kwa imani, ikaachiliwa kwa njia ya neema. Kwa hiyo haya maombi ya kusema hivi, Mungu kama nastahili naomba unipe, hakuna cha nastahili. Sasa hizi swala la kustahili na kuto kustahili limeondolewa. Hii ngoma sasa hizi ni blank check. Anyone who think he can, he can get it.
Amen.
Anyone who think God can do it, he can do it.
Amen.
It's not about nani amefanya nini na nani amefanya nini. Ndio maana mnaona barabarani makahaba mnaodhania ni makahaba akina Rahabu wanaolewa na kuwa featured kwenye ukoo wa Yesu. Kutoka Mwanzo mpaka Malaki, neno la Mungu kupitia manabii linazungumza habari za Kristo Yesu, lakini zinazungumza kwa namna ya prophetic. Ujumbe wa Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni Yesu. Anatuambia hiyo ndo solution ya Mungu kwa wanadamu. So God is showing us from Genesis to Malachi, anatuonyesha nyakati za wanadamu wakati wanapitia vipindi vyao vigumu, Mungu aliwapitishia msaada gani? Hawa watu hawakusurvive kwa mbinu zao. This is to tell you, my brothers and sisters, hakuna wakati ambapo solution za kibinadamu zilifua dafu kwenye changamoto zao, mpaka Mungu alipoingilia kati. Hulituma neno nalo huwaponya, alafu huwatoa katika maangamizo yao.
Yeah.
Uwe na uhakika, wana wa Israeli walipokaa utumwani miaka 400 waliwahi kujaribu kutoka wakashindwa, mpaka Mungu alipolituma nini? Neno.
Neno.
And we know the word of God is who? Jesus, according to John. So the only way Mungu aliyotumia kuwatoa watoto wake utumwani ni kwa kumleta Yesu, or rather quote I quote, kwa kulituma neno. So we see from the word of God, anatuonyesha kila wakati watoto wa Mungu walipoingia kwenye changamoto kulikuwa na divine involvement. Mungu alilituma neno lake katikati yao, na walipolituma neno, Biblia inasema hivi, lile neno likazaa imani ndani yao. That's what the Bible says. Faith comes by hearing and hearing comes by the word. So wakati Mungu analituma neno kipindi cha Mwanzo mpaka Malaki, alipokuwa akilituma neno, lile neno lilikuwa linazaa imani. Na imani ni nini? According to Hebrews, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Kwa hiyo hawa watu hawakutarajia tu mambo ya ajabu from nowhere, sio kwa sababu walikuwa na ndoto nzuri, sio kwa sababu walisoma shule nzuri, sio kwa sababu walikuwa na maono mazuri. Rather, Biblia inasema hivi, hawa watu walitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Why?
Yes.
Because it was provided in them faith ambayo ililetwa na nini? Na neno. So God spoke to them, waliposemeshwa kitu ndani ya mioyo yao, then wakatarajia mambo ambayo kwa akili za kawaida wasingeweza kuyatarajia. So by faith we see God introducing to people possibilities ahead of them.
Yes.
Nao wanaanza kuona yanayowezekana. Katikati ya kutokuwezekana wanaona kuwezekana. Katikati ya utasa Sara anaona anaweza kupata mtoto.
Yes.
Why? Kwa sababu limeletwa neno ndani yake na hilo neno likazaa imani. Nao unawaona wanatembea katikati ya moto. Why? Kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna kitu, kuna taraja imewekwa ambayo ni ya neno la Bwana. Nao unawaona wazee wa miaka 100 na miaka 90 wanatarajia kupata mtoto, the impossible thing. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno limeingizwa ndani yao.
Yes.
Sasa wanatarajia wasiloweza kutarajia. It's supposed to be the same. Umuone binti ambaye hajaenda shule yoyote anatarajia kuwa mmiliki wa kiwanda kikubwa sana.
Amen.
Umuone mtu ambaye hana mtaji wowote kwa sababu ya neno lililozaa imani ndani yake, umuone akijiandaa kuwa CEO wa kampuni kubwa sana.
Yes.
Umuone mtu ambaye hana connection yoyote serikalini anajiandaa kuwa waziri, kuwa mbunge mahali fulani.
Yes. Amen.
Can I hear loud and say amen?
Amen.
Batizwa, the interpretation, neno batizwa au baptism limetokana na neno baptizo. Ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha kuwa immersed. It not must be water, but rather ukichukua kitu chochote ukakizamisha. The interpretation is being baptized. That's why when we speak of the baptism of water, tunasema hivi, go baptize them in the water. That's why Jesus is coming and saying, John baptized you with the water, but I've come to baptize you with the fire. So baptism is not a must be in water. Rather, baptism is an act of being Immersed under something. Kwa nini ana insist atakayeamini na kubatizwa? Anasema huyo ndo atakayeokoka. Maana yake wasiishie tu kuamini, kwa sababu kuamini ni jambo moja. Wakimaliza kuamini, they should reside now, kuzama ndani ya huyu Yesu.
Yes.
Wasikae nje, kwa sababu unaweza ukaamini lakini hauko ndani yake. Kama ni kuamini, hata mapepo wanaamini. Tena Biblia inasema wanaamini mpaka wanatetemeka. Sio kila anayesema Yesu anaweza anaye Yesu. We are looking for those who are immersed in him, waliozamishwa ndani yake, walioingia ndani yake. Yani huwezi kuwa separate. Ndio maana sasa anatuinsist sisi tubatizane kwa maji, tubatizane kwa maji ili kuipata concept, ili kufanya akili zetu kupata concept. Nikikuzamisha wewe ndani ya maji, nilipokutumbukiza ndani ya maji wakati wa ubatizo, ukiwa ndani ya maji, can I separate you with water? Manake you and water are one, you are mixed in the water. So what if you are immersed in the name? Vipi ukibatizwa ndani ya jina? Manake huonekani wewe tena, kinachoonekana sasa ni nini?
Jina.
Jina. Tatizo watu mnaelea juu ya Yesu, mnatakiwa mzame ndani yake. Mkizama, you become the name and the name becomes you. That's why the Bible speaks of wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, anasema it was necessary hawa jamaa wapite kwenye bahari ya Shamu, kwa sababu walipokuwa wanapita kwenye bahari ya Shamu walibatizwa kwa ubatizo wa Musa. It was signify ubatizo utakaokuja miaka ya baadaye. Anasema walipokuwa wanapita kwenye bahari, nyinyi mnafikia ni kitendo cha kupita kwenye bahari. No, the mountain of water stood on this side and another water stood on this side. What you didn't know, there was another water upside. They were like they were crossing in the tunnel. Ndio maana Waebrania anasema walipita katikati ya maji kama nchi kavu. Maji hayakugawanywa, walipita katikati ya maji kama nchi kavu. So they are walking inside water as though they are walking on the dry land. So they have been baptized. Alafu anasema hivi, kwa ubatizo ule wa Musa wakavuliwa hali ya Umisri, wakapata hali ya utu mpya. Wamisri walipojaribu kuwafuata, Hebrews chapter number 11, walipojaribu kuwafuata, Mungu akadondosha maji, akayaleta ya huko akayashusha chini. Biblia inasema wakatoswa wote. Maana yake nini? Chochote kinachokufuata ukiwa unazama ndani ya Yesu, ukiingia ndani ya Yesu, chenyewe huku nje kinapisha njia.
Yes. Amen.
Ndio maana ugonjwa hauwezi kukaa tena, umaskini hauwezi kukaa tena, pressure ya maisha haiwezi kukaa tena.
Amen. Amen. Amen.
Baby, sisi tumefanikiwa Bwana.
Amen.
We are advantageous in Christ Jesus.
Yes.
I can never be poor. Hapo ndipo una ujasiri wa kusema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa immersed, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Kipya. Pita. Mapya.
Viumbe vyote vilitiishwa chini ya ubatili. Ubatili Kiingereza ameandikaje?
Is subject into vanity, not even
Into vanity. Vanity maana yake perishment, maana yake uharibifu, maana yake kutokuwa na thamani. So anasema viumbe vyote vimekuwa subjected into vanity.
Yes.
Kwa hiyo kuna hali ya kupotezewa thamani ya viumbe kwenye uso wa nchi. Yaani kuanzia mwanadamu mpaka wanyama mpaka vitu vimeingia kwenye hali ya kupotezewa umaana wake, vimepoteza purpose. Okay, vanity is there because of lack of purpose. Viumbe vyote vimetiishwa. Unajua kutiishwa sio kutii. Kutiishwa maana yake you are forced to obey. Ni kama ambavyo watu baadhi hapa magonjwa na kuforce kulala kwenye maumivu. You don't choose to be sick, but you find yourself umetiishwa na ugonjwa, umetiishwa na maumivu, umetiishwa na mateso.
Yes.
Ndio ile Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura 7. Anasema lile nilitakalo kulitenda silitendi, bali nisilolitaka ndio natenda. Alafu anasema hivi, I thank God for Jesus Christ. Kuna watu wanaishi maisha ya kutiishwa, ana hela na kila kitu, lakini kuna vyakula haruhusiwi kula, ametiishwa. Ugonjwa umemtiisha, ule ni utii. You obey the sickness, inakuambia usile hiki. Kuna wengine wametiishwa na maeneo, wengine wametiishwa na hali ya hewa, wengine wametiishwa na mazingira, so they are under subjection. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa nilikuwa nimechukuliwa mateka kule, now because I have got Christ, kwa kuwa jina la Yesu liko kwenye maisha yangu, sasa nasema hakuna hukumu ya adhabu.
Ya Kristo Yesu.
Nao kilichokuwa kinanishika kiniingiza kwenye mateso, kilikuwa kwa kinaniforce. Kwa sababu hiyo ya nini? Sheria ya Mungu anasema hivi, hakuna tena hukumu ya adhabu kwa hao walioko katika Kristo Yesu.
Walio katika Kristo Yesu.
Manake chochote kilichokuwa kimenishika mateka ili kinipe adhabu, ili kinipe mateso, sasa ile adhabu imevunjwa. Mpango wa wao kuniharibu na kunitesa, ile hali ya umateka, anasema imeondolewa. Why? Kwa sababu ya Kristo Yesu.
Hata kauli ya daktari juu ya ugonjwa wako is a judgment. Daktari ni mwamuzi, anasema pale ugonjwa, kwa sababu ni mwamuzi, mbona pale sio mahakamani? My friend, that's why before operation you have to sign a legal paper. So doctor is judging the fate of your life, kwamba kwa hiki tulichokiona kwenye mwili wako you are supposed to be operated. So without choice you find yourself on bed. Watu wanaufunua mwili wako and then wanapasua, mtumishi wa Mungu wanatoa walichokiona ndani ya mwili. Hiyo ni hukumu. Na wanasema kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, anasema hakuna tena hukumu ya adhabu. Mahali ambapo ulikuwa upitie kipindi kigumu cha maisha yako, cha maumivu, cha mateso. Now because you are in Christ, we have postponed that judgment. Life can be a judge and say because you don't know this and you don't know this, kwa sababu hiyo hii position huwezi kuipata. Now let me tell you brothers and sisters, hakuna tena hukumu ya adhabu. Hukumu ya adhabu iliamua kwa sababu Daudi sio mtoto wa Sauli, ataishia kuwa mchunga kondoo. But when Christ arrived, upako ulipofika, Mungu alipomtokea, hukumu ya kwamba ataendelea kuwa mchunga kondoo ikakatishwa.
Yes.
Sasa na yeye ana nafasi ile ile alionayo Jonathan ya kuwa mfalme.
Amen.
They all have the same future now. We are all equal to receive that position. Doesn't matter who you don't know.
Yes.
Wakati Luka anatueleza habari za ujio wake, anamweleza Mariamu anakuja mtoto, na huyo mtoto jina lake, malaika wanaeleza jina. Malaika hawaelezei jinsia tu, wanasema mtoto huyo anakuja na jina, jina lake utamuita Yesu. Maana yake nini? Atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. So in other words, the name Jesus means the savior, or rather salvation. They want to save. Atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao, kwa sababu mind you, ni dhambi ndio inawafanya wasiuone uso wa Mungu. Ni dhambi ndio inawafanya wajione muda wote hawajatosha, okay? Wana upungufu. Huyu Yesu anayekuelezea habari zake anakuja in a model form, in a form of a man. Mwanzoni Yohana anatusaidia kwa kutumia Yohana sura ya kwanza, anasema alikuwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo every time mlipoenda kwenye Biblia zenu mkasoma kutokea Mwanzo mpaka Malaki, mkaona watu waliookolewa walikuwa kwa namna yao ya kibinadamu walishafeli, walishakuwa na changamoto, hawawezi kutoka, lakini Mungu kwa neema yake akawatumia neno. So nikitaka kujua Mungu anasema nini juu ya situation yangu, I have to find out Jesus. I have to find out from him.
Yes.
Kwa namna hii Yesu alidili nayo vipi ya namna hii? Wengi tunafikiri Yesu alipewa jina baadaye. Unaona hata baadaye baada ya kufufuka jina libadiliki, ni hilo hilo Yesu. So Jesus inherited the name before even functioned. Na hili jina anasema ni nini?
Yes.
Ni jina bora kupita malaika. Kama ni jina ndio lilikuwa linamfanya awe excellent, ndio lilikuwa linamfanya awe bora. Maana yake siku yoyote, let's say hili ndio jina. Kwa huyu jamaa ni kitu cha kawaida mpaka akipewa hili jina. Kwa kinachomfanya huyu kuwa bora ni jina. Kwa hiyo siku yoyote, yoyote mwingine atakayepewa hili jina atakuwa bora kuliko nani?
Yes.
Kuliko malaika. Amefanyika bora kupita malaika. Kumbuka amesema na sisi kupitia nani? Mwana ambaye ni mng'ao wa nini?
Mwana
Wa utukufu wake.
utukufu wake.
Unafahamu kwa nini tunaambiana hivi? Mpe Mungu utukufu. Maana yake sasa hivi marafiki zako wote hawana namna ya kuuona utukufu wa Mungu mpaka wewe umepiga tukio. Fikiri Yesu amekuja kueleza watu habari za uzuri wa Mungu. He is an ambassador of the kingdom of God. Jesus is explaining about the kingdom of God. Uzuri wa Mungu, the way God is, his power, his ability. Mind you, he is speaking to us by the Son. Now anawaambia watu mimi ni ufufuo, kwa sababu Mungu anafufua. Mimi ndio huo ufufuo wenyewe. And then anapewa kimeo cha Lazaro afufuke, alafu ashindwe kukifufua. Maana yake nini? There is no place kuanzia leo. There is no assignment mimi nitawekwa. Hakuna mahali mimi nitawekwa eti nishindwe kufanya hilo jambo lishindikane. Ndio maana nasema katika yeye mnayaweza mambo yote, katika Kristo atutiaye nguvu.
Yes.
Say I can do all things.
I can do all things.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo tu unatakiwa tu uamke asubuhi useme hivi, I refuse to be shamed. I refuse to fail. Why? Because I am the glory. I'm responsible of the glory. Yaani Mungu hana utukufu mjini kama mimi sijatoboa. Kwa hiyo uhitaji kupambana ili utoboe. Mungu anawajibika kukutobozea. Wewe utapenya waliposema haupenyi.
Amen.
Utashinda waliposema haushindi.
Amen.
Utafanikiwa waliposema hautafanikiwa. Sema I am responsible of the glory.
I am responsible of the glory.